Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zanguni katika imani, ikiwa bado tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na ikiwa bado tunaendelea na silsila zetu za durus za mwezi mtukufu wa Ramadhani, waliopanga darasa Masjid Musa, wallahi ni neema kubwa sana hii, sababu darasa ndicho chakula cha nyoyo. Moyo hula kama ambavyo kwamba tumbo nalo hula, lakini kuulisha moyo yanayostahiki kulishwa muhimu zaidi na mno na sana kuliko kulilisha tumbo, kwa sababu asili ya tumbo halina shukurani, na asili ya tumbo lataka vizuri tu, tumbo halitaki vibaya. Kuanzia Ramadhani ianze, huweza ikawa mashallah kwa futari ulizofuturu zote maridadi maridadi, lakini kidogo tu hali ibadilike, mambo yasiwe. Ukifuturu na kile ambacho kwamba tumbo lako hakipendi, basi usiku itakuwa mabalaa na tumbo kushtakia tayari, balaa moja kwa mbili, umenilisha nini ama umenipa nini? Lakini angalia moyo, moyo ukiulisha vilivyo, basi hata tumbo kwenye kupata chochote, tumbo kwa kitaalamu sana. Na chakula cha moyo ni hizi darasa ambazo kwamba huwekewa watu kwenye kusikiliza. Darasa moja huweza ikawa sababu ikakutengezekea mambo yako na ikawa sababu ya kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Mwanadamu takasidharau sana, na mwanadamu takasiwe na kupa sana kwenye sana kuikimbilia dunia kuliko hata kuisahau akhera yake. Haya ndio yenye kututetea na haya ndio yenye kutusaidia. Kaburini ukishatiwa mwanandani, ushaekewa ubao na mchanga ushafinikwa, yenye kukusaidia wewe ni amali zako njema ulizozitenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yatba'u almayyita thalatha ahluhu wa maluhu wa amaluhu fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, viwili hurudi kubakia na kimoja. Yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, watu wake watarudi na mali yake mtu atarudi, lakini amali yake ndio itakayobakia naye. Sasa leo kwa kupata darasa kama hizi, huwa daftari lako na langu sisi hujaza amali zilizo njema ambazo kwamba zitakazotusaidia sisi kaburini, Bali hata siku tutakaokwenda kukutana na Mola wetu. Ndugu zangu katika imani, katika muhadhara wetu wa leo tutaangalia min a'zami a'mali alqulub, miongoni mwa amali kubwa za nyoyo. Wanazuoni wasema miongoni mwa amali kubwa za nyoyo hubbullah, ni kumpenda Allah tabaraka wa taala, na hakuna pendo lililo bora kama mtu kumpenda Mola wake, kwa sababu ukimpenda Mola wako na Mola wako atakupenda, na Mola wako akikupenda habahatishi kwenye kukupenda. Sio kama pendo letu la leo. Pendo letu la leo ni pendo la kupendana ikiwa na maslahi kwako, lakini kama sina maslahi kwako hupati upendo hata kama wastahiki pendo la kupendwa. Na huweza mwanadamu ukasimama ukawa hujaribu kufanya kila namna, na huyo unayemfanyia akawa hukusifu, kila kiketi mahali sema fulani hakuna kama fulani, lakini siku ukosapo basi naye akienda kule kule aketiko kusema yule ni mtu, yule hafai. Lakini angalia Allah tabaraka wa taala, pendo lake la uhakika. Pendo la Allah si pendo la atiati. Kikupenda kutoa habari mbinguni kwa malaika kwamba mimi nimempenda fulani, na malaika wakaleta habari ardhini na ulimwenguni, Allah kampenda fulani na sisi tumempenda, na nyinyi mpendeni fulani. Ndugu zanguni, hasimami Mola wetu kwenye kukupenda mpaka usimame kwenye kumpenda. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja alitumana jeshi, na kwa lile jeshi kulikuwa na kiongozi akiliongoza lile jeshi. Sasa yule kiongozi kila akiswalisha, akiwaswalisha watu wake, kana yakhtimu biqul huwallahu ahad, ilikuwa kila akiswalisha basi ilikuwa akimaliza kwa kusoma qul huwallahu ahad. Waliporudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhakaru dhalika ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakamtajia Mtume kwamba ya Rasulullah, kiongozi uliotupa ilikuwa kila kituswalisha qul huwallahu haikosi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, saluhu, muulizeni kwa nini alikuwa akifanya hivyo. Fasaaluhu, wakamuuliza. Alipoulizwa faqala, akasema innaha sifatu rahman wa ana uhibbu an aqra'aha. Qul huwallahu, Suratul Ikhlas ni sura ambayo kwamba ina sifa za Allah tabaraka wa taala, na mimi nilikuwa naipenda sana kuisoma kwa kutaja sifa za Allah tabaraka wa taala. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mpeni habari yeye ya kwamba Mola wake amempenda kama yeye alivyopenda kuzitaja sifa za Mola wake. Yale maneno Qul huwallahu, twaidharau, twaona si lolote si chochote, lakini mtu amepata pendo la Allah, pendo la ukweli, pendo la uhakika. Duniani pendwa na wote, lakini kama Mola wako hakukupenda bado hujapendwa. Na duniani tukiwa na wote, lakini Mola wako kama amekupenda tosha hilo, hata wakajikusanya majini na watu kwenye kukutukia, lakini maadamu Mola wako kakupenda, wallahi basi maisha yako yako mahala pazuri hapa duniani na siku utakaoenda kukutana naye. Lakini pendo hili letu lililopo hapa, mmoja alikuwa na mke wake, mke wake alikuwa akimuita kwa haya majina ya kileo, majina mazuri mazuri haya, ambao kwamba kila mmoja kamsevu wake kwa simu na kila mmoja muita wake.
Majumbani hiki na Abdalla na Salimu ni nje tu, lakini huko ndani kila mmoja palake, mwenye kumwita Hani, mwenye kumwita Habibti, mwenye kumwita Maisol, mwenye kumwita Kalbi. Wangu mimi nimesema Kihindi, mimi mwita Jana, wangu nimemwandika hivi na kiingia kumwita hivi. Sasa mmoja akabahatika naye akawa akiingia kuitwa kwa majina mazuri na akitoka kuitwa kwa majina mazuri, basi akana Mungu amenipa mke kwa majina haya anaoniita, ahu mpaka nifurahishe na mpaka nimpe zawadi. Akamwandalia zawadi, zawadi aliyomwandalia akamsafirisha, akampeleka haji kuhiji. Alikuwa hiji yule mwanamke, wakarudi zao Mombasani. Waliporudi Mombasa, yale majina mazuri yote yakapotea, ikawa hakuna hata mmoja. Mwanamume akasubiri, lakini siku zote ni sabri hudud, subira ina mipaka yake. Akamuuliza mke wake, akamwambia, kabla sijakupeleka haji ilikuwa ukiniita kwa majina mazuri mazuri mpaka nikafurahi, nikaona kweli nimepata mwanamke wa kunipenda. Lakini tuliporudi kutoka haji, yale majina huniiti tena. Kwa nini? Kuna nini? Mke wake akamwambia, mume wangu, nilipokuwa nimesimama mbele ya Alkaaba nilitoa ahadi kwa Mungu, nikirudi Mombasa sineni tena uongo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana akafahamu tikiti yangu imekwenda bure. Kumbe majina yote yale ilikuwa ni hadaa na uongo. Nilidhani mimi ni pendo kwenye kupendwa, kumbe ilikuwa ni shere kwenye kunipeza. Sasa ndugu zangu, tutafuteni sana pendo la Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndilo pendo la hakika. Angalieni, kuna mmoja alitoka kwenda kumtembelea ndugu yake fi qaryatin ukhra, katika kijiji chengine ama katika mji mwingine. Fa arsala Allahu fi madrajatihi malaka, Allah tabaraka wa taala katikati ya njia yake barabara akamweka malaika katikati. Huyo mtu alipofika pale kwa malaika, malaika akamwambia, aina turid, waelekea wapi? Waenda wapi? Akamwambia, naenda kumtembelea ndugu yangu katika kijiji chengine, mji mwingine. Malaika akamwambia, hal laka min ni'matin tarubuha, yani hii safari ya kwenda kumtembelea ndugu yako, na tufahamuni si ndugu yake tumbo moja, ni ndugu yake katika imani. Ingawa ulimwengu wa leo, licha ya ndugu yako katika imani, hata ndugu yako tumbo moja. Sasa hivi tu hapo ukitumiwa meseji waambiwa haya, kaka mkubwa amekuja, utakuwa huna raha darasa. Na kwamba kutoudhika ama kwenye kuudhika kwako si kwamba futari hakuna, futari iko, lakini huona ya kwamba huyu ataniharibia bajeti. Mtu yuko radhi nduguye asimtembelee kwa kufahamu bajeti yake, lakini bajeti haitoao na Mungu. Basi huyu alitoka kwenda kumtembelea ndugu yake katika imani. Basi akamwambia, hal laka min ni'matin tarubuha, je, kunalo lolote katika dunia lilokufanya mpaka ukafunga safari, au kuna mambo utayapata kwa hii safari? Akasema, la ghaira anni ahbabtuhu fillah, naenda kumtembelea ndugu yangu katika imani, sina mengineo, nimempenda tu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Malaika akamwambia, fa inni rasulullahi ilayk, mimi ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala kwako wewe, nimekuja kukuletea habari ya kwamba Mola wako naye anakupenda kama ahbabtahu fihi, kama ulivyompenda ndugu yako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndio natija ya mtu akimpenda Mola wake na Mola wake akampenda. Sasa ni ipi alama miongoni mwa alama ukiwa nayo itakuwa humpenda Allah tabaraka wa taala? Wanazuoni wanasema ya kwamba Miongoni mwa alama ukiwa nazo kwenye moyo wako kwamba wampenda Allah tabaraka wa taala ni kuipenda sheria yake Allah. Sasa jiulize, sheria ya Allah tabaraka wa taala kwa zote, swala, saumu, zaka, sadaka, haji na nyingi nyinginezo, je, wazipenda katika moyo wako? Lakini kuna baadhi ya watu kwa sheria za Mungu wao huona kama ni adhabu kwao. Angalia hata hii saumu, hii saumu kuna watu huiona kama ni adhabu kwao. Kuna watu hivi hutamani haiishi. Kuna mmoja aliniambia mimi, lau ingekuwa hii Ramadhani kama Alhamisi na Jumatatu, anaambia shekhe, singefunga hata siku moja. Yaani hata thamani yake haitambui, asema singefunga hata siku moja. Yaani aona ni adhabu kwa kupawa jambo la funga. Lakini angalia, wallahi wa billahi wa tallahi, kwa kupitia hii funga, siku ya malipo na siku ya hisabu, Mwenyezi Mungu atawaambia waja wema, Allahumma ja'alna minhum, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni na munywe, kunyweni na mule. Haya ni malipo kwa yale masiku ya duniani yaliyopita, kwa nyinyi kuketi na kiu na njaa kwa ajili yangu mimi. Hii ni ile ukisikia lisaimi farhatani yafrahuhuma, mwenye kufunga na furaha mbili huzifurahia. Furaha ya kwanza inda fitrihi, ni wakati wa kufungua kwake mwadhini na wakati wa kufuturu kwake. Sasa hivi waweza kuona rafiki yako, mtani wako, fanyiana naye jokes, ukimdara tu kidogo kunyosha kidogo, ndio bwana, tuheshimiane bwana, haiwezi saumu, na hususan kwa saumu ya 2024. Tuneneni kweli, kwa kuwa nena kweli ni mpenzi wa Mungu. Saumu ya 2024 nao pia ni kiboko. Hiyo tuneneni kweli, wasemaje? Sijui ni nani aliuona mwezi, lakini mtu huyu atakatumtafute saumu yake kumaliza. Hii kama huna imani, ukaingia chooni pale ukapiga mabofulo na klabu soda au kisha ukatoka, ashhadu an la ilaha illa Allah, na ushashiba chooni. Kwa namna ilivyokali hii saumu. Lakini kwa watu mtu kutaka kumfanyia mitani na joksi, amefura na kufurana, lakini wakati wa magharibi yeye ndo ataanza kwa furaha alionayo, kwa kuwa sasa hivi ni wakati wa kufungua. Na hii inda fitrihi, na wengine wasema ni siku ya Idi, Ramadhani ishakwisha, furaha ya siku ya Idi. Kisha ya pili, wa inda liqai rabbihi, na siku atakapokutana na Mola wake mlezi. Watu mbona wakaambiwa kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayyam al-khaliya. Mwenyezi Mungu atakuwa hutoa vinywaji na vyakula kwa kuwalipa watu waliosimama kwa ajili yake hapa duniani. Lakini leo saumu kwetu imekuwa ni utukivu, twaitukia saumu. Sisi walillahi alhamdu twafunga na twajua tutafuturu nini na tutafuturu vipi, lakini saumu hatuipendi. Sisi tufunga na ukapiga oda nyumbani, pikieni hicho na hichi na kile na kile, ukapikiwa. Kuna wenzetu kufunga na hawajui watafuturu nini. Na haya mambo majumbani pia kufanya israfu, kama wanaume na wasimamizi wa majumba tusikubali haya. Sisi hufanya israfu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Futari utaona visahani tele bwana, daradara hivi vikaenda vikamwagwa basi. Lakini kuna wenzetu wallahi wa billahi tallahi, kinachowekwa msikitini, kile kinachowekwa msikitini kwenye kufunguliwa mwadhini, akipata kile hana tena chakula mpaka siku ya pili. Na lakini kwa imani ya kumwamini Mola wake atasimama kwa hilo na wala hatojali kwa hilo, kwa kuwa kutafuta radhi za Mola wake. Sisi tulio na nafasi kwa kadri Mungu alivyotujalia, hatutaki hata kuiona saumu. Sisi kwetu sasa hivi tende wechunguza, hata wakati wa kufungua mwalimu, katika vitu vyote viliyoko pale vilivyowekwa, watu wote wakiinuka, tende utaiona pale pale, hakuna itakayo, vingine vyote vitakwisha. Lakini kuna ndugu zetu hii tende hawajaiona mpaka leo, na kuna ndugu zetu hii tende ndicho kitoweo wanachotowea nacho pindi wanapokula. Nyumba moja, mmoja kati ya mafundi asema, shekhe, nilikwenda kufanya marekebisho fulani kwenye hiyo nyumba, lakini sikitiko lililonishika na kunipata, magharibi huingia na mama ameshika silva kufanya mahesabu ya sima na papa ili afuturu na watoto wake, mahesabu pia yaingia. Sisi licha kufuturu sima na papa Ramadhani, hata mara tano tu, hata siku za kawaida, kana mimi sima hunitia kiungulia, lakini kwa mwenzako hajalikiungulia, hajali kitu chochote, asema yapiga mahesabu mama hajui kutatosheleza vipi wapike futari. Akanambia shekhe, fanya namna uizuru hii nyumba, uiokoe hii nyumba, wallahi. Kwa hivyo wako watu hawajui watafuturu nini, lakini wakasimama kufunga hivyo hivyo kwa kutarajia radhi za Mola wao. Sisi tujuao tutafuturu nini, hatutaki hata kuiona, lakini ni kwamba ikiwa hatutaki kuiona saumu, hatujakuwa na alama ya mapenzi ya kumpenda Mola wetu. Na tusipokuwa na maalama ya mapenzi kumpenda Mola wetu, tutakosa pendo la Mola wetu. Tukikosa pendo la Mola wetu, kwetu huwa ni hasara hapa duniani na kesho akhera, waliyadhu billah. Lakini bidhat na kiuhakika, sheria ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi ni neema kubwa sana. Angalia kwa nakala mbili za wanazuoni kihitimisha muhadhara wangu wa leo. Shatibi yasema, inna wudhi'a sharaia limasalihi libadi fil ajili wal ajili maa, imewekwa sheria ya Allah kwa kumpa mwanadamu maslahi na yaliyo mema tena katika dunia na kesho akhera. Angalia na Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema, ad-dinu jaa li sa'adati al-bashari walintifai sharri anhum wad-darar, dini imekuja kuja kuwapa waja ukunjufu na furaha ya maisha na kuondoshea wao udhia na madhila na stress na kila jambo ambalo kwamba ni ovu. Lakini kinyume leo mambo yamegeuzwa. Kwenye kugeuzwa mambo, imekuwa sisi twaiona dini yetu ya Kiislamu ndiyo dini yenye kumnyanyasa mwanadamu, lakini hakuna dini na hakuna sheria zaidi ya sheria za Allah tabaraka wa taala zilizompa mwanadamu ukunjufu na mwanadamu uwepesi, kwa sababu asili ya Mola wetu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu tutakia uwepesi, Mwenyezi Mungu hatutakii uzito. Angalia mfano, sitrul aura shartun li sihhati salat, kusitiri uchi ni sharti moja ya swala kukubaliwa. Lakini tuambiwa ya kwamba kama huna nguo na uko mahali ukiangalia kwa mfano ni desert, hakuna hata mahali unaweza kupata nguo, uko uchi, na wakati wa swala umefika, kuambiwa simama uswali. Umekwenda majangwani, njaa imekushika, hakuna namna. Ukipeleka macho hivi na vile, nyama ya nguruwe hii hapa. Sheria ya Kiislamu kwambia kula nguruwe Kwa kadri ya kuhuika nafsi yako kutokana na madhara ulionayo. Huo ndio Uislamu. Uislamu kwambie, umewekewa chakula hula, umeinua tonge umeliweka hapa. Mwanzo niwaulize suala kabla sijafafanua ile ambapo nataka kulinena. Umetengeza nuclear yako nzuri, tonge lako nzuri maridadi kabisa, mara ukasikia adhana huadhiniwa, watu wameanza kufunga saumu imeanza. Haya, tuneneni kweli, na sisi tuko msikitini na tunaona saumu, talipeleka taliregesha kwenye plate. Nena kweli, Mungu kusikia na kuona. Taka imani kwenye kuliregesha, wingi watalipeleka. Licha hilo, kuna wanazuoni kwenye swala hili la saumu wauliza swali, ukisoma milango ya saumu asema, je, wastarehe na mke wako, adhana ikaadhiniwa ya watu kuanza kufunga, utashuka utaendelea? Wangapi tutashuka hapa? Nyosha mkono tuangalie. Wingi hawakunyosha, kwamba ina maana wingi wataendelea. Una saumu ungeendelea mkono, lakini ni kwamba kilivyo kulingana na sheria ya Kiislamu ni ushuke, ustahiki kwenye kuendelea. Safi. Na ikiwa watengeza tonge lako imeadhiniwa, huna ruhusa ya kula. Lakini angalia sheria ya Kiislamu kwenye uwepesi kwenye chakula, wala mara umesakamwa na ukipeleka jicho huku na huku, hakuna kinywaji isipokuwa ni tembo peke yake. Uislamu wakwambia kunywa tembo uokoe maisha yako kutokamana na tonge lililokusakama. Ndio Uislamu. Na huyo ndio Mola wetu aliotuwekea sheria iliyo nyepesi. Sheria ya Kiislamu si nzito, ni baadhi ya waja kutaka kufanya Uislamu kuonekana kwamba ni uzito, lakini ni dini sahali na ni dini nyepesi sana. Kwa hivyo ndugu zanguni, tusimameni sisi kwa kuipenda sheria ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu sheria ya Allah kwetu sisi ni maslaha. Hakuna mafsad kwenye sheria ya Allah tabaraka wa taala, wallahi. Na kila jambo hapa duniani tulifanye kwa ajili ya Mola wetu. Ukitenda jambo lolote alilokuwekea Mola wako kwa ajili yake, wallahi ushafaulu, ushafaulu. Angalia hii kuambiwa kwa mfano, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mwanadamu kwenye ibada zake na kwenye yake yote yafanyayo awe na kitu kinachojulikana muraqabatullah, saa zote ufahamu Mola wako ya kuona kwa yale unayoyafanya, na umwabudu Mola wako kana kwamba wewe wamuona, na ikiwa humuoni kiuhakika yeye hukuona. Sasa watu wenye kuwa na ihsani katika nyoyo zao, wallahi watamuona Mola wao siku hiyo. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailatal badr, nyinyi mtamuona Mola wenu mlezi kama mnavyoona mwezi unavong'aa tarehe 14. Sio vile mwezi namna unavyotoka, watu watamuona Mola wao. Na hao ni wale duniani walioishi kila walitendalo wakitenda kwa ajili ya Mola wao, kana kwamba wao wamuona Mola wao. Kuna aya yasema kuthibitisha hili na haya, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale waliotenda mema Mwenyezi Mungu atawalipa pepo. Hii wa ziada, wanazuoni wa tafsiri kwa mujibu wa sheria namna inavyosema, ni watu watakuwa na ahadi walioahidiwa na Mola wao. Baada ya kuwashafanyiwa kila kitu, Mola wao atakuja hapo. Mola akija atasema kwamba nilikuwa na maagano na ahadi na nyinyi. Wema watasema kumuuliza Allah tabaraka wa taala, ni lipi lingine wataka kutupa? Mizani zetu umezifanya nzito kwa amali zilizo njema, na nyuso zetu umezifanya nyeupe leo za ng'ara. Ni lipi lingine ambalo kwamba wataka kutupa? Wanazuoni waheshimiwa wasema ya kwamba watainuliwa vichwa vyao, kuambiwa inueni vichwa, Wakiinua vichwa watamuona Allah tabaraka wa taala ayana, wazi wazi. Allah huyu hapa, mraha iliyote mraha kupita kiasi, na Mungu atujalie miongoni mwao. Tunenene amini na sisi tuko kwenye saumu. Huja tu hapa msanii, ikawa kila mmoja ataka kupiga picha, ukatoa simu yako ukawa utaka kuangusha na watu, ukasema mjeshi jeshi, wacha nipige na mjeshi mjeshi, ukaweka na mastatus na kila mahali ukaweka. Mtu mwenyewe akiangaliwa hana mwelekeo kwa Mola wake. Je, kumuona Mola hivi kwa hivi? Mola wetu tujalie miongoni mwao, na Mola wetu tupe nyoyo tusimame katika ulimwengu kufanya yanayokuridhi, ili Mola wetu utupe mambo ambayo kwamba yatajaza furaha kwenye nafsi zetu. Waislamu, yote haya kwenye kuyapata ni pale sisi kupata pendo la Allah tabaraka wa taala, na miongoni mwa sababu kupata pendo la Allah tabaraka wa taala ni kuipenda sheria yake. Tutoke nalo leo, sheria ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi ni maslaha, sheria ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi sio mafsada. Sheria ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi ni advantages, hakuna disadvantages. Na Mungu Allah tabaraka wa taala tubariki, na Mungu Allah tabaraka wa taala tutufahamu kuifahamu dini na kuifanyia kazi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran wa jazakumullahu khairan jazaa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.